Ninakushukuru Mungu sababu ya
Nataka kwanza tuombe kwa ajili ya hii ibada. Baba, katika jina la Yesu tunashukuru. Tunainua jina lako, tunasema ni asanti kwa sababu ya hii siku ambaye tumegojea, siku ya kubariki na kuweka wakfu hii madhabahu. Ninatangaza kutoka leo hii madhabahu ya Dagoretti inenee Kenya mzima, inenee dunia mzima, na kutoka leo katika hii madhabahu tunawachilia huduma ya ishara na miujiza, tunawachilia watu waliofungwa, tunatangaza kibali ya Yehova. Leo Bwana twasema ni asanti. Tunapoanza hii ibada, uwe nasi na utubariki. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Na sisi twafurahia,
Ametenda mema huyu Yesu,
ndiyo maana
namuinua.
Ametubariki huyu Yesu, ndiyo maana sisi twasherehekea.
Ametenda huyu Yesu, ametenda mema na makuu.
Mungu ndiyo Twafurahia.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiye maana sisi namuinua.
Ai, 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 ai.
Hallelujah.
Tuko hapa.
Ametenda mema huyu Yesu, maana mimi namuinua. Haleluya. Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu, ninafungua hii kanisa rasmi katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Na sasa zote tuingie.
Shangilia, Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Ai, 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 ai. Shangilia, Yesu anatenda.
Yesu
ametenda makuu.
Yesu anaweza.
Yesu anaweza. Shangilia, Yesu ametenda.
Yesu ametenda.
Ametenda huyu Bwana. Yesu ametenda. Haleluya. Ai, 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 ai. Oya nyenda muno. Haleluya. Ai, oh, nĩguo ndina. Haleluya. Ai, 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 ai. Ate no etundire ate nĩguo tũinaga. Mawĩkĩte mawĩko ma kũgegania ma. Ai, tarora wone kanitha igongona rĩrĩa ngũruta. Haleluya.
Rĩtĩkĩrĩke harĩ we.
Ai, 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 ai. Ah, indo ciothe nĩ atĩ ũũ nĩguo ndĩinaga. Haleluya. Ai. Haleluya. Nowe tu ndĩrĩ atĩ ũũ nĩguo ndĩrũga. Haleluya. Ũkĩrũgĩra mũthamaki ũrĩa ũtwenda mũno. Haleluya.
Tumenyereire Mwathani.
Tunaliheshimu na kuliinua jina lako Bwana.
Nĩtuonete guoko gwaku Ngai. Ngumo na ũgoci Mwathani gũcokerere.
Rimashandaribaboria.
Oh yes, Lord Jesus.
Reka mashandaribaboria.
Nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha Baba.
Reka mashandarababoria.
Nĩ wega Ngai.
Tunaleta shukrani zetu kwako Bwana.
Twetiganĩria harĩ we Mwathani. Reke wendi waku wĩkĩke Mwathani.
Tunaliinua jina lako Bwana.
Nĩ tũratwĩciria meciria mega ona meciria ma thayũ.
Umetutoa mbali Bwana. Umetuleta hapa Mfalme wa ajabu.
Oh, guoko gwaku kwĩna hinya Baba. Oh Jehova Jire, Mungu wangu.
Rimashandaribaboria.
We worship your name.
Ibada leo, Mungu wa rehema, tunaomba uwepo wako
We worship your name.
Ni asante maana umetenda, Mungu
Bwana.
Rekamaziki na mayanda.
wa rehema. Asante Baba wa mbinguni, asante Roho Mtakatifu wa Bwana, maana umetembea mahali hapa.
Osha karabababazaya riboshayanda.
Tunaomba hata uponyaji ukawe juu yetu, Mungu wa rehema, maana unasema ombeni mtapewa, bisheni milango mtafunguliwa.
Rimakanda rimaziki nama. Orabababaziki ribayandererebosh. Ribosha karamayanda babo.
Baba, tunaomba Mungu wa rehema, tufungulie milango ya baraka, maana tunahitaji baraka zako, tunahitaji Mungu wa rehema kutembea nawe Bwana, katika jina la Yesu tunaomba Bwana tukiamini.
Rekemazia rabababazaya rabi. Rimashia ramamazaya babori. Rekamazoria babori. Orabababasha yarabayanda.
Baba uko pamoja nasi. Asante, asante Roho Mtakatifu wa Bwana.
Rekamazaka na makanda babo.
Asante Roho Mtakatifu wa Bwana.
We worship your name, O God.
Ni asante, ni asante.
Thank you, Jesus.
Nataka tufanye kitu moja, nataka tufanye kitu moja, tushangilie huyu Yesu. Haleluya, maana ametenda maajabu. Haleluya.
Niko na furaha sana nikikaribisha baba yangu. Kwa hivyo uko karibu sana kwa madhabahu, malizie hiyo neno.
Hivyo hebu tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninashukuru kwa sababu ya hii madhabahu ambaye nimesimama, na ni madhabahu mpya, kwa sababu hili kanisa limefunguliwa upya, limewekwa wakfu mpya, na ninapokanyanga hii madhabahu mpya, ninatangaza maisha mapya, ninatangaza hatima mpya, ninatangaza washirika wapya, biashara zao zinabadilika, ndoa zao zinabadilika, maisha yao inabadilika, wale walio masomoni masomo yao yanabadilika. Baba, tunatangaza upya kutoka siku ya leo. Tunatangaza praise and worship mpya, nyimbo mpya, anointing na upako mpya, kila kitu mpya kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Haya, patia jirani yako high five, mwambie mambo mpya, maisha mapya, baraka mpya, upako mpya, kwa jina la Yesu, amen. We may be seated. Tulizungumza na yeye akanialika leo, nikawa na mambo mengi, kwa hivyo niko na nyinyi hapa mpaka saa 5. Nilimwambia mpaka saa 5, na kabla ya hiyo niko na neno ya kila mmoja wenyu, kwa sababu kutoka saa 5:30 ninapaswa kuwa katika ibada ingine ambaye ninahubiri, na baadaye leo kutoka saa 8 baba askofu wangu Bishop Mark Kariuki ninamkaribisha katika region yangu Deliverance Church kwa Ng'ang'a leo. Bwana sana, kwa sababu they are celebrating tangu nifungue hiyo kanisa wana celebrate Silver Jubilee 25 years today. So I will be there, na nikasema hii sababu ni nyumbani, lazima nikuje. Kwa hivyo leo nikakosa kwenda Faith Arena kanisa yetu, na nikasema nikuje hapa. Bwana sana, na ninaamini ya kwamba Mungu wetu atawabariki. Semeni amen. Ninataka kuzungumzia habari ya ujumbe deciding your destiny. Ambia jirani yako, amua hatima yako. Amen. Deciding your destiny, kuamua hatima. Haijalishi wewe ulizaliwa wapi na nani, uko na wazazi ama huna, ulisoma ama hujasoma, haijalishi. Popote ulipo unaweza kuamua hatima. Bwana asifiwe sana. Na siku ya leo ningependa kuzungumzia juu Ya kijana mmoja katika Biblia ambaye alizaliwa katika hali duni katika maisha yake, na wakati alijikuta kwa ile shida, kwa sababu watu wengi sio, ambia jirani yako, don't blame yourself, it is not your fault. Watu wengi sio shida yako, ulijikuta umezaliwa jamii maskini, kwa hivyo sio wewe maskini. Ulijikuta katika hali ya umaskini, ulijikuta katika hali ya jambo fulani, kwa hivyo sio wewe. Na kwa hivyo unaweza amua kubadilisha hiyo hali. Somebody shout amen. Kwa hivyo today we are deciding our destiny. Na Biblia inasema ya kwamba na mama yake akamuita jina lake Yabezi, akisema ni kwa sababu nalimuzaa kwa huzuni. Praise the name of the living God. Now neno la Mungu linatuonyesha ya kwamba huyu kijana Yabezi wakati alikuwa katika tumbo ya mama yake, mama yake kuna mambo alikuwa anapitia. Alipitia maumivu, alipitia shida mbalimbali, na ikafika wakati mama alimuzaa, wakati yule nurse alimuuliza, sababu umepata kijana ya kiume, nimpatie jina gani? Yule mama hakuwa na jina ingine ila ile uchungu ambaye alikuwa naye, kwa sababu neno la Mungu linasema from the abundance of the heart the mouth speaketh. Kutoka kwa wingi wa moyo, Baba Bwana asifiwe sana, mdomo inakiri. Kwa hivyo mama ya Yabezi hakuwa na jina ingine. Let it flow, flow,
Let it flow, let it flow.
let it flow, let it flow. Rivers of living waters. Oh, let it flow. Let it flow, let it flow. Let it flow, let it flow.
Now.
Rivers of living waters. Everybody, let it flow. Let it flow, let it flow. Let it flow, let it flow.
Now.
Rivers of living waters. Kila moja inua mkono wako moja, hiyo ingine wekelea kwa kifua yako. Baba, katika jina la Yesu, ninaondoa hiyo maumivu, ninaondoa hiyo uchungu, ninatangaza baraka ya Yehova iwe juu yako, iwe juu ya jamii yako, iwe juu ya maisha yako. Pokea muujiza wako, pokea kibali chako kutoka leo. Hatima yako inabadilika katika jina la Yesu. Kutoka leo Yehova abadilishe hali yako. Kutoka leo hatima yako ibadilike. Asha, asha. Kutoka leo hatima yako ibadilike katika jina la Yesu. Oh, riamaramashetere. Oh, let it flow, let it flow. Ramakata ramasheta. Kutoka leo ninatangaza hatima yako ibadilike. Kutoka leo hatima yako ibadilike. Mkono wa Yehova uwe juu yako. Pokea muujiza wako, pokea kibali chako, pokea baraka yako, muujiza wako, hatima yako ibadilike. Kutoka leo maisha yako ibadilike katika jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea muujiza wako, pokea, pokea kibali, pokea baraka, hatima yako ibadilike kutoka leo, kutoka leo hatima yako ibadilike katika jina la Yesu. Kutoka leo maisha yako, hatima yako ibadilike. Mkono wa Yehova uwe juu yako, akuondolee uchungu na maumivu. Kutoka leo hatima yako ibadilike, uponyaji, nguvu za Yehova juu yako, pokea. Oh, Ninawachilia upenyo wa kifedha kwa hii kanisa.
Amen. Amen.
Ninawachilia upenyo wa kifedha kwa kila ndugu, kila dada, kila jamii ya hii kanisa. Biashara zenyu, kazi zenyu zipanuke zaidi.
Amen.
Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pokea.
Amen.
Amen. Thank you.
Yale umefanya hakuna mwanadamu aweza kudhubutu. Ni mwabudu nani sasa?
Ni mwabudu nani sasa kama sio wewe? Umejithibitisha.
Yale umetenda,
Yale umetenda,
hakuna mwanadamu aweza kudhubutu. Ni mwabudu nani sasa?
Ni mwabudu nani
Tutamwabudu nani kanisa kama sio yeye?
sio Umejithibitisha.
Amejithibitisha. Yale umetenda,
Yale umetenda, hakuna mwanadamu aweza kudhubutu.
Ah, umetenda.
Mahali tumefika tumeona mkono wako, ndiposa tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeona mkono wako, ndiposa tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeona ndiposa tunasema wewe ni Ebeneza.
Tumeona mkono wako wewe Bwana. Mahali tumefika tumeona mkono wako, ndiposa tunasema wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeona ushindi wako, ndiposa tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeona mkono wako, ndiposa tunasema wewe ni Ebeneza.
Wewe
Wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza.
Mungu mweza yote.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Wema iende mbele.
Ndio maana,
Ndio maana tunasema iende mbele.
1 2 3 4 Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus.
Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Ya. Yeah. Tunaweza inaitwa karibu kiti. Hiyo tumemaliza, maana tunafanya kila ambao Mungu alituambia tufanye. Maana Biblia inasema kwamba aliumba mwanadamu ili kaweze kumtukuza. Kwa hivyo hiyo hali ya kumtukuza, hali ya kumwambia Mungu asante, ndio sasa tunaingia kwayo. Na kuna neno ambao ninaenda kuinena, alafu tuingie kwa sifa. Ushukuru Mungu, waambie Mungu, ninataka kunena hiyo neno iko katika kitabu cha Psalms 50 mstari wa 22 na 23. Watu wengi wamekosa kuelewa, na tu wakati ambao tumekosa kuelewa tunapenda sana kulalamika. Na ndio huwa anasema kwamba ukiona kwamba jambo lolote ikitokea saa siri zingine si ya kwamba ni shetani, inahitajika tushukuru Mungu. Nimesema kwamba Psalms, kuna mtu ameelewa hiyo ni gani? Tayari ameweka. Ninataka uniwekee kwa Kiswahili. Aha.
Yafahamuni hayo.
Aha.
Ninyi mnao
Gani? Unaona?
Kwa hivyo kuna kitu ambao Mungu anataka nasema kwamba, sema hiyo ya kwanza
Yafahamuni hayo,
ayo. Kwa hivyo kuna kitu ambao Mungu anataka kukwambia. Ngani?
ninyi mnaomsahau Mungu,
Kuna wakati ambao tunasahau Mungu, inapika mara ambao tunalalamika. Aha.
nisije nikawararueni, asipatikane wa kuwaokoa.
Okay, kwa hivyo unakuta kwamba wakati ambao tunakosa kuelewa, Mungu anaweza kulalua na kukosa mtu mmoja waweza kutuokoa ama kutuponya. Basi hapo mstari wa 23 ndio inakona uondo kila ambao unastahili kufanya sasa ya fahamuni gani? Aha.
Atoe dhabihu za kushukuru,
Kwa hivyo wakati ambao unatoa dhabihu ya kushukuru, ndio ninakuingiza hapo sasa. Wakati ambao unatoa dhabihu ya kushukuru,
ndiye anayenitukuza.
huyu ndio anaweza kunitukuza. Kwa hiyo kuna kitu ambayo Mungu anataka wewe uelewe. Kwa hiyo wakati ambao umejua hiyo, bado unakuta kwamba wakati ambao unaenda kutoa hiyo dhabihu ya nini? Ya kumtukuza. Hapo hapo unapokea hapo chini anasema nini?
Naye autengenezee mwenendo wake,
Na utengeneze mwenendo wako, si ya kwamba uharibu mwenendo wako. Utengeneze alafu atasema kwamba atamuonyesha wokovu wa Mungu.
nitamuonyesha wokovu wa Mungu.
Kwa hivyo hiyo ni neno ambayo inaweza itatupeleka ya tuweze kumjua Mungu, tuweze kuingia. Kwa hiyo unakuta kwamba ndio hapo ndio nasema kwamba basi tunaweza kupatiwa chochote, lakini kuna kitu ambayo Mungu anahitaji umshukuru. Kwa hiyo wakati ambao unamshukuru, basi kunamtoa, unakuta kwamba atatoa chochote ambao utatafuta. Wewe unatafuta siku zote, anakupatia yote. Tuko pamoja? Na ndio hapo ndio unakuta kwamba huyu ambao anaitwa Sila, Paulo na Sila, wakati ambao walikuwa katika gereza, hiyo ni 16 Matendo ya Mitume 16 mstari wa 26 ama na wa 5. Okay, kwa hiyo unakuta kwamba wakati ambao walikuwa na ndio unakuta kwamba walikuwa wamekamatwa, walikuwa wamewekwa ndani. Ninasema kwamba kuna watu ambao wanaweza kuwa wamewekwa ndani na mambo. Yaani unakuta unatafuta vile ambao unaweza kujitoa ndani, lakini unakuta kwamba haiwezekani. Lakini Biblia inasema kwamba wakati tu hebu soma hapo.
Lakini ilipokuwa karibu usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Basi. Kwa hiyo hata wale ambao walikuwa wanasikiliza, wale ambao hata wako wanajua kila ambao kinaendelea, lakini wao walivunguliwa. Inahitajika tumshukuru Mungu. Kuna mtu ambao ako na hiyo haja ya kumshukuru Mungu. Yaani nasema kwamba si ya kwamba umwambia kwamba ninataka siku ya leo. Tumeondoka katika hiyo hali ya kusema kwamba nipatia. Leo ninasema kwamba toka moyoni mwako waambie Mungu kama amekuhifadhi hai, amekufanyia haya, kila ambao kiko tunaona kwamba ametuchukua mpaka mahali ambao tumefika, tunasema kwamba ni Mungu. Kwa hiyo unakuta kwamba tunamuita Ebeneza. Kwa nini? Maana tayari tumeona matendo yake makuu. Kwa hiyo unakuta kwamba vile ambao huyu ambao bishop amesema kweli nilikuwa natengenezea yeye ngali, lakini unakuta kwamba wakati wote ananiumbilia, lakini unakuta kwamba wakati wa Mungu ulifika.
Nikitangaza kwamba kuanzia sasa katika jina Kristo naenda kushuka kwa njia kuu katika jina Kristo, ili Bwana Mungu wako tukana mazaka ukana madini sanda kutinima uwacha mtakiribaslawe vile Bwana Mungu wako iliyetendeka wakati ambao ulikuwa Bwana Mungu wako wa kufungua nyumba katika jina Kristo. Ninatangaza kwamba wingi wako Bwana Mungu ulishuka katika ile nyumba, hata wakuhani wakakosa Bwana Mungu katika jina Kristo kondomo maana Mungu wako uwezo wako ili waweza Bwana, ninatangaza kwamba ninaachilia neema katika jina Kristo, katika jina Kristo wingi wako ukatenda kazi katika jina Kristo, ukakutana na kila haja ya watu wako hawa katika jina Kristo, namba na kuamini.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Ni wewe,
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
ni wewe,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe
kupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe,
ni wewe,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
ni wewe,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe
kupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Ijulikane duniani kote, na ijulikane wewe ni Mungu.
Nimewekwa ndani kama nani, kama Paulo na Sila. Na nikakuwa ya kwamba siku hiyo ndio nilijua njia kila ambao huwa inaleta mamuna, yani kwa kusifu Mungu. Siku hiyo nilifanya hivi, nikashikwa, na baada ya kushikwa nikapelekwa Karen. Nikaambia kwamba kuja kesho. Nilikuwa jioni, nikaambia kwamba kuja kesho. Kwa hivyo kesho ilikuwa ya kwamba niende niingie kwa sel, na nikajipeleka baada ya kutoroka. Kwa hivyo asubuhi hii nilikuwa napenda sana, kabla ya, ilikuwa Sunday, nilikuwa nimeshikwa Saturday usiku. Okay, nikaambia kwamba nikapatiana pesa, nikaambia kwamba kuja kesho, maana nikapatiana boti. Okay. Kwa hiyo wakati ambao nilikuja kulala usiku, nikasema kwamba nitaenda asubuhi kanisani. Kaenda asubuhi mapema sana. Wakati ambao nilikuwa nikiomba Mungu asubuhi sana, ilikuwa saa 12, ili ni saa 2 ningojee niende kwa askari. Nikaomba. Wakati ambao nilikuwa naomba, nikasikia kwamba, nikaambiwa kwamba shukuru. Kaambiwa kwamba shukuru. Sasa nikashindwa kwamba okay, nitashukuru aje? Nikashukuru. Baada ya kushukuru nikatoka nikafunga kanisa. Ilikuwa siku ya Sunday. Sasa ninatokea saa 1. Okay. Saa nikiwa kwa stage nikasikia tena shukuru. Kwa hivyo wakati ambao nilikuja kesho yake, wakati ambao nilirudi, kazi ilikuwa imeisha. Mungu alikuwa ametenda. Nikarudishiwa pesa yangu, nikaambia kwamba okay, mambo yako ime. Kwa hivyo unakuta kwamba hapo ndio nilianza kujua jambo ile ambayo itakuwa inatokea kwa kusifu ama kwa kushukuru. Kwa hivyo si wakati wote, wakati ambao umepatwa na mambo, wewe kazi yako ni kulalamika. Shukuru. Halo, tuko pamoja? Kwa hivyo ndio hapo ninasema kwamba kuna watu ambao wamehusika vikali kwa hiyo huduma kuendelea. Wengi wamehusika na chama, na ndio nilikuwa nataka kwanza niite kamati wasimame. Si ninaita kamati wote. Kuna moja Simoni. Tunaweza nisema kwamba unaweza kujitaja jina, au ni wale ambao wamehusika sana sana kwa kanisa ili kuona kwamba kila kitu iko sawa. Na ninaona kwamba kuna wawili hawako.
Praise God.
Wako.
Kwa majina naitwa Bosco.
Na mimi ndio huwa na chora chora kuandika andika.
Mbua, unastahili kuwa hapa tu.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Calvin Njoroge. Mimi ni vice chairman wa kanisa. Asanteni.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Susan Njoroge. Mimi ndio leader wa Asha. Bwana wabariki.
Thank you.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Ni asubuhi njema, nimeokoka. Nimefurahi sana kupata wageni. Mimi ndio chairman wa hii kanisa na Bwana awabariki. Na mkienda mahali mtu ataenda mahali ametoka, nawapa salamu kutoka kwa kanisa na Mungu awabariki.
Praise God. James Bugwa, nimeokoka na Yesu ni Bwana.
Huyo anasimamia police team.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Samuel Kanyere na mimi ni chairman wa maendeleo.
Huyo ni
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gaudensia, mimi ni mwana kamati.
Thank you.
Bwana asifiwe. Naitwa Maria Ndongo na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi ndiye chairlady wa wamama.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Rachel wa John na nimeokoka. Mimi ni vice secretary wa kanisa na secretary kwa wamama.
Bwana Yesu asifiwe.
Thank you.
Naitwa John Marure ama Baba Wamboi, mimi ni mzee wa kanisa.
Bwana asifiwe sana. Kwa majina ni Paul na nimeokoka, ninapenda Bwana, ni mtu ni mzee wa mke mmoja na ninafurahia Bwana sana. Amen. Huyo anaitwa Maria, sasa nimtaje. Na ninampenda sana. Na tunakuwa na Reverend. Reverend ni baba yangu na huyu ni mama yangu, ni mama ama mamangu. Nasema hivyo kwa nini? Walisimamia harusi yangu. Nimesikia akisema vile walisimamiwa, nami nikaona tu nitaje hiyo. Alisimama na harusi yetu, na mimi napenda sana Mungu. Jua niliyokuwa na kutoka mbali. Mahali nimefika ni mkono wa Bwana. Amen. Bwana ambariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Majina naitwa Alice Wambui ama Mashiro. Mimi ni mmoja wa kamiti.
Ni member. Bwana ambariki sana.
Bwana asifiwe. Nimeokoka asubuhi njema. Nampenda Yesu kwa sababu tumeambiwa tutaje kazi na jina, siongei. Kwa hivyo nimesema jina Jacinta Pastor na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Na katika kamati mimi ndio ninaweka nini? Ninaweka hazina. Bwana awabariki sana.
Mweka hazina. Bwana ambariki sana. Okay. Ninashukuru sana kwa ajili ya upasia. Karibu usalimie watu wa Mungu.
Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Naomba mama atusalimie. Wakati kuwa hapa nilikuwa peke yangu, na huyu Reverend huyu ni mtu wa ajabu sana. Huyu wacha, nataka kutumia neno moja. Nafikiri nataka kukuita saint, mtakatifu, wale wa Biblia ya zamani. Yale mambo anafanya ni yale Mungu anamwambia. Naomba tu mama wasalimie kwa sababu ameambatana na mimi. Yeye alisema tuje pamoja kwa sherehe hii, na mama akajitia moyo. Huwa asalimie, naomba.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nisalimie hapa kwa hewa. Bwana ni mwema. Amen. Kwa majina.
Bwana Yesu asifiwe. Hata we Yesu. Hata baba imukamba. Nye umunthi ninguvoya Ngai ula wituni.
Akamba ala meva moke ba kanisani. Hiyo ni kitu imeniuma nikikaa pale. That's my prayer to God. Wakati ule mwingine nitakuja hapa nitapata Mkamba. Wako. Mekitokilia. Ngethie we museo.
Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Linet Mutindi. It's my brother. I'm the last born.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Namshukuru Mungu kwa wakati uliopo, manake haijakuwa rahisi. Ilipofika asubuhi tukawa tunajipanga kwenda kanisani, nikaambia kwamba itakapofika saa 7 itabidi tuwache chenye tutakuwa tunafanya tuende tushiriki mahali, na nikakubali wito. Kwa hivyo nashukuru. Huyu ni mke wangu, mimi ni mume wake, na ndugu ni shemeji yangu. Naitwa Felix Evayo. Mbarikiwe.
Bwana akubariki.
Me no fit to deny you. All of my blessings are divine, oh. When I look around, oh, all I see now your hand, oh.
Oh my daddy, oh, when it's hour, you dey make us sweet, oh. This your grace, oh, the Lord, oh, you dey speak for me, oh.
Your grace dey overflow from my head down to my toe. Yande, yande, Bechukuneme. Your love is ever sure. I will let the whole world know. Chineke, Chineke, now you I dey follow.